Niaje mtazamaji wangu wa BIN K TV, na leo ni siku nyingine tena nimekusogezea habari ambazo najua na hakikisha pia kwamba mnapenda. Leo nimekutana tena na Dude kwa mara nyingine baada ya kutuambia kwamba mwanae amekuwa balozi wa nguo za watoto za kike na za kiume, lakini pia hatujajua kama hii supermarket pia ni balozi au vipi. So ungana na mimi utajua kama pia ni balozi au ni sponsor wa Dude. So usitoke hapo katika channel yako. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare ili kupata habari zetu zinavyokujia hivi punde. Ni mimi Shu, nyuma ya kamera Masundu. Bwana Kamkubwa, kule tumeona kwamba kwenye duka balozi ni mwanao. Tunataka kufahamu pia na huku pia ni balozi mwanao au ni sponsor wengine tu.
Ya, wamiliki wa hili duka ndio wamiliki wa duka lile tumeona la nguo, lakini mtoto yuko kwenye mkataba wa duka la nguo, lakini bado pia tuna maongezi kwa sababu wana biashara nyingi, wana vitu vingi. Kwa hiyo tuko kwenye maongezi pia ya kuweza hata mimi mwenyewe kupata ubalozi kutoka kwenye hizi biashara ambazo wao wanazimiliki. Yeah.
Ukipata si ndo manake sponsor yuko hata kuja kuwa sponsor mpaka kwenye ile tamthilia yetu. Si ndo manake?
Yeah. Yeah, kwa sababu yani ni maongezi tu, makubaliano. Kutokana na makubaliano chochote kinaweza kikafanyika. Unaweza kukuta kila kitu kinafanyika kutokana na tutakavyokaa, kwa sababu kwanza tulianza kukaa kuongea kwa sababu ya duka lile ambalo linauza nguo za watoto na za watu wazima. Mwanangu amepata ubalozi pale, na baadaye tunaendelea na maongezi kwa sababu tayari mimi nimeshajiunga katika familia hii ya biashara. Kwa hiyo kuna mambo mengi mazuri tunaweza tukaongea na tukafanikisha. Yeah.
Tutegemee mengi kutoka kwenye hii kampuni ya Bachu.
Yeah, Bachu Kids au Bachu Superman Market, wana Bachu nini, hii ni kampuni ambayo inamiliki na maduka ya biashara mengi. Kwa hiyo tutegemee chochote kutoka kwa wamiliki wa kampuni hii. Kwa hiyo mimi bado niko kama nilivyosema, bado nipo na nafasi na tunaendelea na maongezi. Chochote kingine kinaweza katokea, tukawaita waandishi wa habari kama nyinyi mkaja hapa tukafanya kitu kingine zaidi ya kile ambacho cha mtoto kimefanyika.
Wewe kama wewe, maoni yako yapi kwa Bachu? Yaani anavyotaka kukudhamini wewe, maoni yako yako wapi?
Kwanza ni washukuru Bachu Supermarket kwa sababu tuko kwenye market, kwenye supermarket. Kwa hiyo wanachokifanya wanafanya kitu kizuri sana, kwa maana ya kwamba kama wasanii watakuwa wananufaika na mikataba au vitu ambavyo vinafanywa na wamiliki wa ma supermarket au wamiliki wa biashara hizi, itakuwa vizuri sisi kwetu kama hivi. Si mimi niliopata mkataba leo, amepata kijana wangu mwanangu, lakini ni faida kwangu pia kwa sababu mwanangu anaingiza pesa.
Una watoto wangapi?
Mimi na watoto wengi tu.
Kwa nini wewe huyu na Nadil?
Wengine pia pengine nafasi yao bado. Huyu kwa sababu amekuwa ni mtoto mjanja na mimi nimekuwa nikimposti sana kwenye mitandao na watu wanamuona. Kwa hiyo watu wamevutika naye vile anavyofanya, na hata leo umeona waandishi kwenye kukabidhiwa mkataba au kwenye kupata ubalozi, ameonyesha vitu vingi ambavyo vimewafurahisha pia. Yeah.
Au kwa sababu huyu Nadil mama yake star?
Hapana, kwa sababu mimi si mtoto, sijazaa naye mtoto mmoja, watoto wengine sisi mtoto wetu wa kwanza yuko form 1, niliozaa naye dada yake Nadri, tumbo moja. Kwa hiyo na watoto wengi, lakini kwa mama ni mtoto wake wa kwanza wa kiume. Kwa hiyo pia tuna watoto wengine wa kike ni watupu. So labda huyu tu amekuwa na bahati.
Sawa, Nadil tutegemee ubalozi mwingine au ule ule unatosha?
Ya, tutegemee mambo mengi kwa sababu kwanza sasa hivi tayari kuna uwezekano wa kuanza kumuona kwenye baadhi ya tamthilia, kwa sababu nimeanza kufanya maongezi na maproducer kwa sababu wanavutika naye na wanataka wamtumie katika tamthilia.
Kwenye tamthilia hapo si mtoto yule bado atachezaje tamthilia?
Mtoto hata kama ananyonya mchanga anacheza tamthilia. Mama anaweza kaambiwa katika hiyo tamthilia awe na mtoto, mtoto awe active, kwa maana mtoto ambaye anafundishika. Leo Nadri ukimwambia njoo anakuja, ukimwambia kaa anakaa. Kwa hiyo wameanza watu wa maproducer wa series na filamu wameanza kunipigia simu kumuomba kijana akacheze. Kwa hiyo akiwa na umri wa mwaka mmoja ana uwezo wa kuanza kucheza.
Sawa, shukrani kwa muda wako.
Asante sana.
Bwana, mmemsikia Dude ameongea kuhusu mengi kuhusu yeye pamoja na mtoto wake. So tutegemee mengi kutoka kwake pamoja na kampuni yake ya Bachu. So usisahau kusubscribe, comment, kushare kupata habari zetu zinavyokujia hivi punde.